Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Lucas Mvutakamba wa Jimbo Katoliki la Mbinga. Karibuni ndugu watazamaji wa TBC1 katika tafakari yetu ya leo. Leo ni Dominika ya tatu ya Majilio na masomo yetu ya leo ni kama yafuatavyo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza mpaka ya pili, aya ya 10 mpaka ya 11. Somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Tesalonike sura ya 5 aya ya 16 mpaka ya 24. Na somo letu la Injili linatoka Yohane sura ya kwanza aya ya 6 mpaka ya 8, aya ya 19 mpaka ya 28. Ninasoma Injili. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Neno la Bwana. Leo ni Jumapili ya furaha na tunaalikwa sote tufurahi. Hata misa takatifu inaanza kwa ufunguzi wa maneno haya, Gaudete in Domino semper, maana yake furahini katika Bwana daima au siku zote. Katika somo la kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo Mtume, tunaambiwa furahini siku zote. Furahini, furaha ni miongoni mwa mahitaji muhimu sana kwa binadamu. Kama vile binadamu anavyohitaji hewa au kuishi, hali kadhalika binadamu anahitaji furaha kwa kuishi vizuri. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta mara moja alisema, furaha ni sala, furaha ni nguvu, furaha ni upendo, furaha ni wavu wa upendo wa kuwavulia watu au kuwavutia watu kwako. Tatizo linalotukumba wakati huu wetu katika harakati zetu za kutafuta furaha, pengine tunatamani kupata furaha katika vitu ambavyo pengine hatuna uwezo hata wa kuvipata. Tena mara si haba, neno furaha linachanganywa na neno raha. Tunatafuta furaha katika raha. Raha ni hali nzuri ya muda mfupi, na raha hutokana na mambo yaliyo nje yetu sisi wenyewe. Kumbe furaha inapatikana katika kuungana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Majilio, kwa namna ya pekee, ndugu zangu, tunajiandalia furaha ya kumpokea Masia. Baba Mtakatifu Francisco anatoa mapendekezo ya nini cha kufanya ili mtu aweze kuwa na furaha. Anasema, usililie ulichokipoteza, bali pigania kile ulicho nacho. Usililie kilichokufa, bali pigania kilichozaliwa katika wewe. Usimlilie yule aliyekuacha, bali mpiganie yule aliye upande wako. Usiwalilie wale wanaokuchukia, bali wapiganie wale wanaokupenda. Usililie jana yako iliyopita, bali zipiganie juhudi zako za sasa. Kwa ufupi, ili kuwa na furaha, lazima kuwa na mtazamo chanya maishani. Furaha ulio nayo badala ya kuvisikitikia vile ulivyovikosa. Katika Injili, mwinjili Yohana anatumia lugha ya picha mbili tofauti kumwelezea Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Masia. Picha ya kwanza ni ya mwanga. Yesu ni mwanga kwa ulimwengu, na Yohane Mbatizaji anatakiwa kutoa ushuhuda wa huo mwanga kwa kuiangaza dunia. Picha ya pili ni sauti.
Katika Injili ya Yohane, Bwana wetu Yesu Kristo anaonyeshwa kuwa ni neno. Yohane Mbatizaji anatakiwa kuwa sauti ya hilo neno. Injili pia inaelezea uaminifu na unyenyekevu wa Yohane Mbatizaji. Yeye hajitambulishi kuwa ni Masia wala nabii. Anajiona kuwa hastahili hata kufungua kamba za viatu vya Masia. Kazi yake yeye ni kuwaandaa watu tu kwa ujio wa Masia kwa kuwabatiza kwa maji. Ni Masia atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu. Je, mimi na wewe namna gani tunatimiza wajibu wetu wa kila siku? Je, tunatimiza kwa furaha na unyenyekevu kama Yohane Mbatizaji, au ndio tunanung'unika daima na kutamani bado kupata vyeo na maarufu? Tumsifu Yesu Kristo.